Hapo kasheshe. D, twende, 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 D, E, F, P, O.
Mheshimiwa Mahamudu ametoa kauli hiyo wakati alipokagua kambi ya matibabu ya macho inayoendelea katika skuli ya Kiembe Samaki ambayo inaendeshwa na madaktari bingwa kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Sweden na Canada. Aidha, Waziri Mahamudu amesema Wizara ya Afya imekuwa ikiandaa utaratibu wa kuleta madaktari bingwa kwa kusaidia jamii kwa kushirikiana na mashirika ya kimaendeleo kila baada ya muda kwa lengo la kupunguza matatizo yanayoikabili wananchi kufuatia maradhi mbalimbali yakiwemo ya macho na kuwataka kuitumia ipasavyo fursa hiyo.
Inatolewa kwa wananchi wote wa Zanzibar. Na nachotaka kusema ni kwamba waendelee kutunza ili miwani idumu muda mrefu. Tunapatiwa hii hidaya, tunatakiwa tuitumie vizuri na tutoe mashirikiano kwa hawa walokuja. Na hao wanatusaidia tayari. Mimi nimeshawapa shukurani zangu, nimewasilisha kwao na tumeandikia barua nzuri tu kutoka Wizara ya Afya ya shukurani, kwa sababu wanatupa support kubwa sana.
Naye mratibu wa huduma za macho vijijini Dr. Rajab Mohamed amesema mwendelezo wa kuwapatia huduma wananchi unaendeshwa na taasisi ya Specsavers ambayo ipo kwa siku 4. Imefanya huduma hizo kwa awamu 6 na imeshasaidia zaidi ya watu 4,000 kwa kila awamu.
Ni mwendelezo wa Wizara yetu ya Afya ya kuweza kuwapatia huduma wananchi wetu, huduma ambazo ziko nafuu na kwa urahisi kwa kuweza kupunguza au kutokomeza kabisa tatizo ambalo linapelekea uoni hafifu kwa vile linaweza kuziwilika.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.